Wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Injili ya Bwana.
Ndugu zangu, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Leo ndio tumefikia ile Jumapili ya Matawi, sio? Palm, yaani tunasema tumeanza Holy Week, wiki takatifu. Tunachokifanya, nafahamu kwamba Yesu aliingia Yerusalemu akijua waziwazi kwamba ataenda kuuawa ili alitimize fumbo la Pasaka, ili afe, azikwe, alafu afufuke, si ndivyo? Sasa najua watu walikuwa na mawazo tofauti na Yesu. Alipoingia walifurahi, walishangilia wakifikiria kwamba ataingia kama mfalme wa kawaida. Mfalme kwa mfano, rais akija hapa anakujaje? Anakuja kwa baiskeli ama anakuja kweli? Ushaona rais anaenda na baiskeli? Sasa Yesu akaja na baiskeli, sio hata baiskeli, punda. Ukiona rais amekuja na punda, amepanda punda, si mtaenda kwenye uchaguzi? Na sasa Yesu alienda hivyo, lakini watu hawakujali, watu walisherekea kwa sababu walisema mfalme. Akabeba matawi kama tulivyobeba, wakabeba nguo zao, wakaweka huko chini ili mfalme wao asitembelee kwenye tope, si ndivyo? Ya, watu wakawaambia, waambie wanafunzi wa nyamazi. Yesu akasema waacheni, kwa sababu kuna kitu wanachokifanya nyie hamuelewi. Wanamsherehekea mfalme kweli, japo sio mfalme kama nyie mnavyojua, si ndivyo? Alafu baada ya hapo waliona sasa mambo hayaendi wanavyotaka, haleti maji, haleti madawa, si mnajua eh? Ndio mambo yanakuwa, watu hawako patient. Iko hatujaanza leo, itakuwa hivyo miaka yote. Lakini Yesu hakuja kwa ajili ya kuleta madawa, kuleta nini. Yesu alikuja kukomboa watu katika hali nzima ya maisha, kwa sababu hawakuelewa walimfanya nini. Mwisho tutaona huko kanisani watamuua, sio? Sasa leo tunasema sisi tumekusanyika kuanza lile tukio. Watu waliingia Yerusalemu na Yesu. Yesu alikuwa mbele, wanamfuata. Sisi tunapenda kusema tunaingia ile wiki kuu, wiki takatifu, tukiingia na Yesu. Ndio maana tumebeba haya masani, kama tuseme we are dramatizing what happened, si ndivyo? Ili fumbo la ukombozi likae kwetu, tulijue kwamba ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tunaingia kanisani na kama Yerusalemu yetu pamoja na Yesu, tuingie kwa shangwe kama wale watoto wa Wayahudi. Tunawaita watoto sio kwa sababu walikuwa nani watoi. Wanaitwa watoto kwa sababu walikuwa na moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumtumaini Mungu. Kwa hiyo wanaitwa watoto wa Mayahudi, na sisi tuseme ni watoto wa Mayahudi. Ndio maana tumeimba hivyo, watoto wa Mayahudi. Ni sisi walimlaki Bwana, na sisi tunamlaki Bwana, tunaingia naye ili akilitimiza lile fumbo la wokovu la Pasaka, na sisi tuwe part of that, si ndivyo? Kwa hiyo basi, kwa unyenyekevu na kwa moyo wa shukrani kwa hili tukio, tuingie Yerusalemu kanisani kwetu huko pamoja na Bwana wetu, ili alitimize hili fumbo na sisi tuwe beneficiaries, si ndivyo? Kwa hiyo tuanze kwa hiyo.
Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kumjibu yule atokaye kwa neno la kuamsha. Kila asubuhi yeye huliamsha sikio langu, ili nisikie kama mwanafunzi. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, nami sikukataa, sikurudi nyuma. Niliwatolea mgongo wangu wale walionipiga, na shavu yangu kwa wale walionigonga kidevu. Wala sikuficha uso wangu, ili usifadhaishwe na kutemewa mate. Bwana Mungu ndiye anayenisaidia. Ndiyo maana sihangaiki na hayo. Ndiyo maana nimefanya uso wangu mgumu kama jiwe. Najua ya kwamba sitaaibishwa. Neno la Bwana.
Yaani mauti msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimtukuza akampa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu wote wapige magoti, wote walioko mbinguni, duniani na kuzimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Luka. Saa ilipowadia, Yesu aliketi mezani, yeye pamoja na mitume wake. Akawaambia,
Nimetamani kwa hamu kubwa kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwani nawaambieni, sitaila tena hata itimizwe katika ufalme wa Mungu.
Akapokea kikombe, akashukuru, akasema,
Twaeni hiki mgawanye, kwa maana nawaambieni, toka sasa sitakunywa tena uzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu uje.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema,
Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Vivyo hivyo akakitwaa kikombe baada ya kula akisema,
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Tazama, hapa mezani pangu uko mkono wa mwenye kunisaliti. Basi mwana wa mtu anaenda zake kama ilivyoazimiwa, lakini ole wake mtu yule anayemsaliti.
Wakaanza kuulizana, ni nani miongoni Atakayefanya jambo hilo. Kulitokea ubishi kati yao kuhusu ni nani aliye mkuu. Akawaambia,
Wafalme wa mataifa huwatawala raia wao, na wenye mamlaka kwao huitwa wafadhili. Lakini ninyi sivyo, bali aliye mkubwa wenu awe kama mdogo wenu, na kiongozi awe kama mtumishi. Kwa maana ni nani aliye mkubwa? Yeye akaaye mezani ama yeye atumikiaye? Si yeye akaaye mezani. Lakini mimi nipo hapa miongoni mwenu kama mwenye kutumikia. Nanyi ndinyi mliohudumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami ninawakabidhi ninyi ufalme, kama Baba yangu alivyonikabidhi mimi. Huko mtakula na kunywa mezani pangu kama ufalme wangu, na mtaketi katika viti vya enzi kuyahukumu makabila 12 ya Israeli. Simoni, Simoni, angalia, Shetani ametaka kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini mimi mwenyewe nimekuombea ili imani yako idumu, nawe baada ya kuokoka uwaimarishe ndugu zako.
Petro akamjibu,
Bwana, pamoja nawe mimi nipo tayari kwenda gerezani na hata kufa.
Yesu akajibu,
Nakuambia Petro, leo hii kabla ya jogoo kuwika, utanikana mara tatu kwamba hunijui.
Akawauliza,
Je, nilipowatuma bila pochi wala mkoba wala viatu, mlipatwa na shida?
Wakasema,
La, hapana.
Akawaambia,
Lakini sasa mwenye pochi aichukue, na mwenye mkoba kadhalika, na asiye na upanga auze kanzu yake anunue moja. Kwani nawaambieni, yaliyoandikwa lazima yatimizwe, yaani amehesabiwa pamoja na wakosefu. Basi yanihusuyo mimi yanatimia sasa.
Wakasema,
Bwana, tazama, hapo zipo panga mbili.
Akaenda kwenye mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, na wafuasi wakamfuata. Alipofika mahali pale, aliwaambia,
Salini msije mkaingia katika kishawishi.
Mwenyewe akajitenga nao, akaenda mbele kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti, akasali hivi:
Baba, ukipenda uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu, bali yako yatimizwe.
Hapo malaika akatokea kutoka mbinguni, akamtia nguvu. Alipopatwa na mahangaiko, akazidi kusali. Jasho lake likawa kama matope ya damu yaliyotiririka chini. Baada ya sala hiyo, akasimama, akaenda kwa wafuasi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni, akawaambia,
Mbona mnalala? Amkeni, salini msije mkaingia katika kishawishi.
Alipokuwa akisema bado, kundi la watu likamjia, na Yuda mmoja wa wale 12 akawatangulia, akamkaribia Yesu, akambusu. Yesu akamwambia,
Yuda, je, wabusu unamsaliti Mwana wa Mtu?
Hapo wafuasi wake wakaona mambo yaliyokuja na wakauliza,
Bwana, tuwapige kwa upanga?
Mmoja wao akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kulia. Yesu akajibu,
Achia hapo.
Akaligusa sikio, akamponya. Yesu akawaambia wakuhani wakuu na walinzi wa hekalu na wazee waliokuja kumkamata,
Mmekuja na panga na rungu kama kukamata mnyang'anyi. Kila siku nilikuwa kati yenu hekaluni, huko hamkunyosha mkono kunikamata. Lakini hii ni saa yenu ya mamlaka ya giza.
Wakamkamata, wakamwongoza, wakampeleka
Naye.
Akakana akisema,
Mwanamke, simjui mimi.
Baada ya kitambo, mwingine akamwona akasema,
Wewe pia ni mmoja wao.
Petro akasema,
Mtu wewe, si mimi.
Kadiri ya saa moja ikapita, mtu mwingine akasisitiza akisema,
Hakika na huyu alikuwa pamoja naye, maana pia ni Mgalilaya.
Petro akasema,
Mtu wewe, sijui unalosema.
Pale pale katika kusema kwake, jogoo akawika. Bwana akageuka, akamtazama Petro. Petro akalikumbuka neno la Bwana, jinsi alivyomwambia, leo kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akaenda nje, akalia machozi kwa uchungu. Watu waliomlinda Yesu walimdhihaki, wakampiga, wakamfunika uso, wakamuuliza wakisema,
Tabiri, ni nani aliyekupiga?
Wakamtukana kwa maneno mengine mengi. Kulipopambazuka, halmashauri ya watu, ndiyo makuhani wakuu na waandishi walikusanyika, wakampeleka katika baraza lao, wakasema,
Kama wewe ni Kristo, utuambie.
Akawaambia,
Hata nikiwaambia hamtanisadiki, na nikiwauliza neno hamtanijibu. Toka sasa Mwana wa Mtu ataketi kuume kwa enzi ya Mungu.
Wote wakasema,
Basi wewe u Mwana wa Mungu?
Akawaambia,
Ninyi mnasema kwamba mimi ndiye.
Wakasema,
Kwa nini tuhitaji tena ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumeisikia kutoka kinywani mwake.
Watu wote wa mkutano wakasimama, wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshtaki wakisema,
Tumemkuta mtu akipotosha taifa letu, akipiga kumlipa Kaisari kodi na kujiita kuwa Kristo mfalme.
Pilato akamuuliza,
Wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Akamjibu,
Wewe
Huyu?
Hao lakini wakasisitiza wakisema,
Anawachochea watu kwa mafundisho yake katika Uyahudi wote, tokea Galilaya mpaka hapa.
Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mwenyeji wa Galilaya. Basi alipotambua ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa maana yeye alikuwako Yerusalemu siku zile. Herode alifurahi sana alipomwona Yesu. Tangu muda mrefu alitaka kumwona, kwa maana alikuwa amesikia habari zake. Tena akatumaini kuona muujiza ukitendwa naye. Akamuuliza maswali, lakini Yesu hakumjibu neno. Makuhani wakuu na waandishi walisimama pale, wakamshtaki kwa ukali. Hata Herode pamoja na kundi lake la askari wakamdhihaki. Kisha akamvika joho jeupe, akamrudisha kwa Pilato. Siku ile ile Herode na Pilato wakawa marafiki baada ya uadui wao wa siku nyingi. Pilato akawakusanya makuhani wakuu, wakubwa wa serikali na raia wote, akawaambia,
Mmemleta mtu kwangu kama mtu anayepotosha watu. Basi nimemhoji mbele yenu, lakini kwa mtu huyu sikuona lolote linalomshtaki. Wala Herode hakuona kosa, kwa maana amemrudisha kwetu. Tazama, hakuthibitishwa kosa lililo adhabu ya kufa. Apigwe sasa, kisha nitamfungua.
Hapo wakapiga kelele pamoja,
Mwondoe mtu huyu, mfungulie Baraba.
huyo alitupwa gerezani kwa sababu ya uasi mji na mauaji. Pilato akasema tena nao kwa nia ya kumfungua Yesu, nao wakapiga kelele.
Msulubishe, msulubishe.
Akawaambia mara ya tatu,
Je, amefanya ubaya gani? Kwake sioni kosa limpasalo kufa. Apigwe sasa, kisha nitamwacha.
lakini wao wakamsonga kwa kelele nyingi na kudai asulubiwe. Mwisho kelele yao ikafaulu. Pilato akaamua dai lao litimizwe, akawafungulia mtu aliyemtaka, ndiye mtu aliyetupwa gerezani kwa sababu ya uasi na mauaji. Badala yake akamtoa Yesu amtende wa Miongoni mwa wanawake waliojipiga-piga vifua na kumlilia Yesu akawageukia akasema,
Enyi mabinti wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali mjililie wenyewe na watoto wenu. Kwa maana siku zitakuja watakaposema watu, afadhali waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa maana kama wakitutenda hivi, wakiutenda hivi mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu?
Wakapelekwa pia wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, walimsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja kulia kwake, mmoja kushoto kwake. Yesu akasema,
Baba, uwasamehe, kwa maana hawajui watendalo.
Wakagawa mavazi yake kwa kuyapigia kura. Watu walisimama huko wakitazama. Wakubwa wa watu walimdhihaki wakisema,
Aliwaokoa wengi, sasa ajiokoe mwenyewe, kama ni Kristo mteule wa Mungu.
Askari pia walimdhihaki, walimjongea na kumletea ziki, wakisema,
Kama wewe ni mfalme wa Wayahudi, jisalimishe mwenyewe.
Juu yake palikuwa na hati,
Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema,
Je, wewe si Kristo? Basi jiokoe mwenyewe na sisi pia.
Lakini mwingine akajibu, akamgombeza na kusema,
Je, hata wewe uliyehukumiwa sawa na mjali Mungu? Sisi kwa haki tunapokea tuliyostahili makosa yetu. Huyu lakini hakutenda mabaya.
Akasema,
E Yesu, unikumbuke mimi utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akamjibu,
Amin, nakuambia leo utakuwa pamoja nami peponi.
Mnamo Jua lilipatwa na giza, na pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kubwa akisema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Baada ya maneno hayo akakata roho. Akida alipoona yaliyotendeka, alimtukuza Mungu akisema,
Hakika mtu huyo alikuwa mwadilifu.
Na watu wote wa umati waliohudhuria kutazama mambo hayo waliona yaliyotendeka, wakajipiga vifua na kurudi kwao. Wenzake wote, miongoni mwao wanawake walioandamana naye toka Galilaya, walisimama mbali kidogo na kuona hayo. Kulikuwa na mtu jina lake Yosefu, mzee wa baraza, mtu mwema, mwadilifu, hakukubali shauri na tendo lao. Alikuwa ni mwenyeji wa Arimathea, mji wa Yuda. Aliutazamia ufalme wa Mungu. Huyo alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu, akaushusha, akauzungushia sanda, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani. Humo hakuwahi kuzikwa mtu. Ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikakaribia. Wakafika wanawake, ndio wale waliokuja pamoja naye toka Galilaya, waliliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakatayarisha manukato na mahamu. Siku ya Sabato walipumzika kadiri ya sheria. Injili ya Bwana. Kristo.
Ndugu zangu, Mungu ni mwema, hatuhitaji kusema tena neno, sio? Tumesikia kila kitu neno kwa neno yaliyotokea. Yaani kitu cha kusema ni hiki, kama Mtakatifu Paulo anavyotukumbusha, Kwamba tulikombolewa kwa gharama. Tulikombolewa kwa gharama. Na hiyo ni gharama ya mwana wa Mungu, sio? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa mambo haya, na tunamwambia atupe neema tuishi katika zawadi hii ya ukombozi, si ndivyo? Na hii wiki, kwa sababu ni wiki ambayo inashika mambo haya, ni wiki ambayo tunaingia katika haya mambo ya ukombozi. Katika upeo wake, tumuombe atupe hiyo nguvu ya kuwa safi katika mioyo na kulipokea hili tukio kwa shukrani na moyo wa imani kubwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Mpeane amani.